OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Ninayosimama mbele yenu kuongea nanyi naitwa Waziri Lwimbo, ni mjumbe wa TAHA, ni mwenyekiti kamisheni ya uamuzi na sheria. Kwa hiyo tumekuwa na nyinyi kuanzia mwanzo mpaka hii leo katika mazingira haya ambayo tumeyafanya. Ndugu mgeni rasmi, matarajio yetu tulitarajiwa kuwa na timu 15 ambazo zingeweza kushiriki mashindano haya, lakini katika mazingira ambayo sio ya kawaida, yako nje ya uwezo wetu, timu zinazoweza kushiriki ni timu sita. Katika hizo nne za wanaume, amini mbili za wanaume, mbili za vijana na mbili za wanawake ndizo zimeweza kushiriki mashindano haya. Na mpaka hivi leo nahitimisha mashindano haya, tumeweza kushindana katika mtindo ambao kwa wanawake walicheza nyumbani na ugenini na kwa wanaume wamecheza mtindo wa ligi. Katika mazingira hayo basi, awali ya yote niseme kwamba Chama cha Mpira wa Mikono Tanzania huwa kina utaratibu wa kuadhimisha mashindano ya kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama kumbukizi yetu sisi, na sababu naye alikuwa mdau wetu katika mchezo wa mpira wa mikono. Kwa hiyo kwa mwaka huu ilionekana kwamba tushirikiane na wenzetu wa Kahama kuweza kuyafanya mashindano haya. Hatuna budi kusema tunashukuru kwa vile ambavyo tumeweza kufanya mpaka hapa leo tumefikisha katika mazingira haya ambayo unayaona. Kwa hiyo sina budi kusema kwamba TAHA kwa maana ya Chama cha Mpira wa Mikono Tanzania kinatoa shukrani za dhati kwa wenyeji wetu kwa maana ya Kahama Manispaa kwa kushirikiana na mkoa na chama pia cha wilaya kikishirikiana na mkoa cha mpira wa mikono kuweza kufanikisha mashindano haya hadi leo tumefika kilele. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu mgeni rasmi, niseme tu kwamba tunahitaji sana kusikia nasaha zako ili na sisi tunapotoka hapa tuwe na neno. Ila sisi kama chama hatuna zaidi ya haya, zaidi iliyobaki ni kukabidhi zawadi. Kwa yale ulikuwa nayo, mgeni rasmi, karibu sana.
Asante sana. Michezo. Michezo. Wamechoka hivyo. Michezo. Handball. Eh?
Family.
Ah, mimi kwa nasema handball jiwe. Jiwe jiwe. Nashukuru kwa sahau mlionipa ndugu washiriki meza kuu kwa pamoja. Naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Mwaita Mwenye Mkuu, ni afisa michezo Kahama Manispaa. Cha kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwashukuru kwa ujio wenu, sababu nimesimama kama mgeni rasmi, lakini kimichezo tulikuwa tuna kitu kingine cha tofauti kuhakikisha kwamba haya mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo hatuko mbali sana kunikaribisha kuwa mgeni rasmi kwa sababu liko ndani ya nini kitengo chetu. Naomba nisiwe mwongeaji sana, isipokuwa cha kwanza niwapongeze wale walioweza kufika, waliotoka mbali wakafika hapa. Tumesikia hapa zilikuwa zije timu 15, lakini matokeo yake zimeshiriki timu 6, ambapo vijana wawili na wanaume wamekuwa wawili pamoja na wanawake wawili, kaleta jumla ya 6. Kwa hiyo kipekee kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kufika wale ambao mmeweza kufika, kwa sababu si jambo jepesi kutoka mbali na kuja hapa Kahama. Lakini kipekee pia nishukuru chama cha handball cha taifa TAHA kwa kuweza kutukubalia mashindano haya kufanyika hapa Kahama. Si kitu chepesi au kidogo kama tunavyokifikiria, lakini kikweli ni kikubwa na kinatengeneza historia. Kitendo cha mashindano haya ya Nyerere Cup kufanyika hapa kwetu sisi ni faraja kubwa. Imetengeneza urafiki, imetufanya pia huko kwengine tujulikane. Kwa hiyo tunashukuru chama kwa kuweza kutukubalia mashindano haya kufanyika hapa. Lakini sasa naomba kwa yale yote ambayo yametokea mapungufu mtusamehe. Changamoto zote tuko tayari kuzipokea kwa ajili ya marekebisho ya baadaye. Sisi wote tunajenga nyumba moja. Sisi wote tunahitaji handball iende mbele. Kwa hiyo tuko tayari kupokea yale mapungufu ambayo mmeyaona ili basi tuweze kuyajenga, tuweze kufanya vizuri mbeleni. Kwa hiyo naomba Na naomba tena kwa yale mapungufu yaliyojitokeza yote mtusame, lakini sisi wote ni wamoja. Kwa niaba ya mkurugenzi, nadhani watu wengi wametingwa sana, tulikuwa kuna ugeni wa viongozi wa bunge, kulikuwa na ziara mbalimbali. Hata mtu ambaye alikuwa atakiwa aje afunge hapa basi alikuwa kabananika. Anawashukuru sana, anatambua ujio wenu kwa sababu kiongozi alipofika tulimfikisha kule na kumtambulisha na akaweka saini yake. Kwa hiyo anajua kwamba Ngome wako hapa, Geita wako hapa, lakini pia vile vile anajua washiriki wa Kahama wako hapa pamoja na wanafunzi ambao wametokea Bugisha. Kwa hiyo anawashukuru sana kwa kuweza kushiriki hapa. Naomba nichukue nafasi hii kuambia kwamba muendeleze program vizuri, mna timu nzuri, tufanye mazoezi, tuwe serious na handball, naamini tutafika mbali. Hivyo hivyo na vijana ambao wametokea Kagongwa, Bugisha, tuongeze juhudi, tufanye mazoezi, tutafika mbali, pamoja na washiriki kutoka Geita. Sina mashaka sana na Ngome kwa sababu ni timu kongwe na najua iko vizuri, lakini washikeni mikono vijana, na nimefurahi sana kuona kwamba yani wachezaji wa timu ya Ngome na watu wengine wako wamoja, yani hakuna ule ubinafsi, kuhakikisha wanawasapoti vijana, wanaelekeza fanya hivi, fanya hivi. Yani ingekuwa kwamba ni watu wengine kwamba wako wenyewe kwa wenyewe, na maana kile walichokuwa nacho wanajaribu kuwapa na watu wengine. Lengo nini? Lengo kuhakikisha kwamba handball inafanyaje? Inatanuka. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa moyo mlioonyesha, lakini msituchoke, karibuni sana Kahama pale tutakapo wahitaji. Naomba kwa kuongea haya machache, ndugu, niko tayari kukabidhi zawadi na kuweza kufunga mashindano haya. Asante.
Kwa upande wa wanawake ni timu ya Ngome kutoka Dar es Salaam na timu ya Kahama Manispaa ya Kahama. Kwa timu za wanaume tulikuwa na timu ya Ngome kutoka Dar es Salaam, Geita Vijana kutoka Geita, Kahama Vijana kutoka Kahama na Kahama Manispaa ya hapa hapa Kahama. Hizo ndizo timu ambazo zilishiriki. Ndugu mgeni rasmi, sasa awali ya yote, chama cha mpira wa mikono huwa kina utaratibu wa kutoa hati za pongezi kwa timu zote huwa zimeshiriki. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba kwanza tukabidhi hati kwa timu ambazo zimeshiriki. Kahama Vijana, mwakilishi. Ngome Wanawake, Kahama Manispaa Wanaume, Geita Vijana Wavulana, Kahama Manispaa Wanawake. Yeah, baada ya hapo sasa, ndugu mgeni rasmi, ninaomba nitamke washindi wa mashindano haya ya 2023 kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa wanawake, mshindi wa pili alikuwa Kahama Manispaa na mshindi wa kwanza ni Ngome. Na kwa upande wa wanaume, mshindi wa nne Kahama Manispaa, mshindi wa tatu Kahama, mshindi wa pili Geita na mshindi wa kwanza ni Ngome. Sasa niombe aliyoandaliwa Ngome wanawake hajachukue kikombe.
Tunashukuru na hongereni sana kwa wale ambao mmepata zawadi hiyo. Naomba tuwapigie makofi. Tarehe 12 hapa Kahama, mashindano ya Nyerere Cup ambao mabingwa wetu kwa upande wa wanaume ni Ngome, kwa upande wa wanawake ni Ngome. Nimeyafunga rasmi. Asanteni sana.
OpoaTV, sauti ya wote. OpoaTV, sauti ya wote.